Mdogo wangu Chaupepo.
Ndiyo dada, karibu.
Asante. Kimenitoa huko nyumbani kunileta hapa. Nataka kujua ukweli. Si unanielewa? Maana kule mtoni umenizungusha, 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 hujaniambia nini tatizo. Naomba uniambie shida nini?
Dadangu, mi naamini wewe ni mtu mzima na unaelewa vizuri sana. Nimefundwa mkoleni kuja kutunza siri za mbilini dadangu. Ingekuwa kama ni tatizo kama matatizo mengine ya kawaida mimi ningeshakwambia, lakini hii ni siri ya mbilini, mimi na mume wangu ndani ya nyumba yetu dadangu. Kwa mimi siwezi tu kukwambia, nashindwa. Naweza vipi?
Mdogo wangu Chaupepo, kumbuka hata mimi niliolewa.
Najua dada.
Kumbuka hata mimi nilipita huko mdogo wangu, hakuna nisilolijua. Lakini bado nilikuwa nikipata shida na mume wangu ndani namkimbilia mama yangu namuelezea. Haya, leo hii wewe umekimbizwa na mapanga vile barabarani. Kichwa kichwa na mapanga juu.
Unajua yule mume wangu ana hasira. Mimi sielewi hata uko wapo vipi yani. Yaani ana hasira za ajabu. Akipatwa na jazba, yaani anakuwa kama simba anaunguruma. Akigeuka hivi anaanza, anageuka upande wa pili anaanza kuunguruma tena. Ni kinachofuatia sasa hapo anavuta kitu chochote kilichopo mbele yake kama kisu, kama panga, yani yeye haelewi. Anataka akupige nacho. Sasa mimi siku ile akavuta panga ndugu yangu, mimi nibaki. Nilikimbia, ndio maana nilikimbia.
Mdogo wangu, lakini mdogo wangu, kumbuka kitu kimoja, yule mwanaume sisi sio chimbuko letu.
Aha. Ni kweli dada.
Yule ana kijiji chao huko, alikuja huku ndo hivyo tena kakuposa, kakuoa tayari kashakuweka ndani. Kwa hivyo jifunze namna ya kuishi na mume wako ndani. Umtambue anataka nini, hataki nini, ili uweze kuishi naye kwa amani.
Sawa dada.
Lakini pamoja na hayo yote, shoga yangu, kilichonileta mimi hapa bado nataka kujua ukweli. Maana sielewi mpaka sasa hivi nikusaidieje, ni unasaidikaje, hujasema ukweli.
Kwani wewe dada shida yako nini? Tangia kule mtoni unaniuliza hili swala. Nakwambia dada, hii ni siri ya mbilini kiustaarabu kabisa, lakini wewe naona kama hutaki kunielewa. Umekazia unataka kujua. Wewe nimekwambia ni siri. Hii siri unataka kujua ili iweje dadangu? Wewe shida yako ni nini? Ili iwe kitu gani? Ikusaidie nini yani? Shida yako ni nini? Au unamtaka bwana? Sema nikupishe.
Hey, Chaupepo.
Ubaki naye.
Chaupepo mdogo wangu, umefikia kwenye mpaka mimi namtaka mume wako. Mume wako tena mimi namtaka. Chaupepo. Mimi huyo tena nimtake mume wako wewe? Haya dada, samahani kama nimekukosea mdogo wangu. Ila kumbuka kitu kimoja, pale nyumbani pale ni mtakuja. Pale ni mtakuja. Unanielewa? Pale ni mtakuja mdogo wangu. Unanielewa? Ni mtakuja. Kama nimekukosea mdogo wangu kuja kutaka kujua ukweli wako wewe, naomba unisamehe mama. Sawa? Mimi ngoja niondoke. Ila asante pia kwa kunitukana.